Habari na karibu mtazamaji wa Tugenda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo, mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC Samuel Gwamaka amesema jumla ya baa na kumbi za starehe 89 zimefungiwa baada ya kubaini kupiga kelele na mitetemo iliyozidi viwango vinavyotakiwa. Dr. Gwamaka amesema baa na kumbi hizo za starehe zimebainika katika operesheni iliyofanyika ndani ya wiki moja katika majiji ya Dar es Salaam, Mwanza na Dodoma. Huyu hapa mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa la Uhifadhi wa Usimamizi wa Mazingira NEMC Samuel Gwamaka akieleza.
Haikuwa ni mara ya kwanza kuwaonya hao ambao tumewafungia. Tulikwishawahi kutoa protection order huko nyuma, kwa maana nyingine zile fomu za kuwaonya. Wengine tulikwisha waadhibu kwa kuwapa faini, lakini waliendelea kukaidi na kukaidi. Na nitamke tu baadhi ya wale ambao ni sugu kabisa, ambao tumeshughulika nao toka mwanzo na mpaka sasa hivi wanaendelea kutusumbua. Kuna wale wanaitwa sijui Boardroom wilaya Kinondoni, kuna wavuvi camp, kuna warehouse, kuna Havoc, kuna kitambaa cheupe, kuna wanaitwa Element. Kule Dodoma kuna Chako ni Chako, kuna Rainbow, sijui kuna Gentleman, alafu kule Mwanza kuna Kaski wa Mwanza. Lakini hapa pa Dar es Salaam kuna maeneo kama Grand Nolasco, kuna wengine hapo Sinza wanaitwa Soweto, kuna Liquid na wengine kadhaa ambao ni sugu au nimewataja tu kama baadhi. Na hawa tumechukua hatua hizo za kufunga kwa sababu si kwamba ilikuwa ni mara ya kwanza kuwaonya. Tulikwisha pita mara nyingi lakini hawakusikia. Na baada ya kufanya hilo la kuwafungia, wengi wamefika kwa ajili ya kuja kuomba msamaha.
Na kushauri tusisahau kusubscribe, kushare na kulike Tugenda TV kwa habari na matukio mbali mbali.